Zoezi la kuwatambua watu waliopoteza maisha kwenye ajali ya basi kampuni ya Majinja katika eneo la Changarawe wilaya ya Mufindi mkoani Iringa limekuwa na changamoto zake kufuatia baadhi ya ndugu kutowatambua jamaa baada ya miili yao kuharibika kiasi cha kutokutambulika. Kakuru Msimu kutoka mkoani Iringa anakuja na taarifa kamili.
Ilikuwa ni vilio na simanzi kwenye vyumba vya kuhifadhia maiti katika hospitali ya wilaya ya Mufindi na hospitali ya rufaa ya mkoani Iringa kufuatia umati mkubwa wa watu uliojitokeza katika zoezi la utambuzi. Kufuatia kuharibika kwa miili hiyo, baadhi ya watu waliopata wasaa kuzungumza na Azam TV wameeleza kutowatambua jamaa zao, hivyo kulazimika kusafiri hadi hospitali ya wilaya ya Mufindi ambako pia hawakufanikiwa.
Hapa nimekuja kuangalia ndugu yangu, lakini baadaye nilipopigiwa simu mkuta wanasema nimekuja kumwangalia mkuta hapa hapatikani. Kwa sababu niende nikamwangalia Mafinga.
Nimekuja kuangalia mwili wa rafiki yangu, alikuwa anatoka Mbeya na kuja Iringa. Sasa baada ya kupata taarifa wakaniambia kwamba ndugu zake walikuwa pale Mufindi, wameangalia maiti yake hawajaiona, wakasema itakuwepo huku.
Kwa kweli ni jambo la kusikitisha na la kushtua, kwa sababu nimepata taarifa kwa ndugu ambao wako Mbeya kwamba naye alikuwa kwenye basi hilo, kwamba nijaribu kuangalia kama nikimtambua basi niweze kuwajulisha pia.
Licha ya ugumu katika zoezi hilo la utambuzi, wapo baadhi ya wanafamilia waliofanikiwa kuwatambua jamaa zao na kuelezea masikitiko yao katika ajali hiyo ambayo imewaachia pengo kubwa na kamwe halitozibika.
Yaani ajali inatisha, inatisha kwa kweli. Tuna ndugu yetu mmoja alikuwa anatoka Mbeya kwenda Dar es Salaam, na saizi maiti tumeshaiona, tunasubiri tu sanduku tuweze kusafirisha. Tutaenda naye Kihesa kwanza, alafu tutaenda Mbeya.
Kweli toka asubuhi tuko hapa, tumemuona amefariki. Ni kitendo cha kusikitisha. Shetani amejiinua, tujitahidi kumrudia Mungu.
Mwenyezi Mungu kama anataka atukumbushe. Kwa hiyo tuna wajibu sana sisi binadamu tukatumia fikra zetu za kurudi kwa Mungu ili tuweze kupata nusura hapa mpaka kesho akhera.
Dr. Robert Salim ni mganga mkuu wa hospitali ya mkoa wa Iringa ambaye amebainisha kuwa walipokea maiti 26 na majeruhi 9, ambapo zoezi la utambuzi linaendelea, lakini kati ya majeruhi hao wawili wamehamishiwa hospitali ya taifa Muhimbili na wanne wamelazwa katika chumba cha wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum.
Jana 26 kutoka Mufindi, kujumlisha na huyo aliyefariki, sasa tuna maiti hapa 27, lakini bado tutapata taarifa vizuri kwa sababu sasa tunafanya kwa uhakiki kwa jana ilikuwa vurugu, tuweze kupata kwa majina. Tutatoa idadi kamili ya marehemu wote tukiunganisha na ile ya kule Mufindi, kwa sababu maiti nyingine zilibaki Mufindi na majeruhi wengine walibaki kule Mufindi.
Vifo vya ajali hiyo iliyotokea Machi 11 mwaka huu majira ya saa 3 za asubuhi katika eneo la Changarawe la Mufindi, ambaye ilihusisha basi la kampuni ya Majinja na lori, vimeongezeka hadi kufikia 43 baada ya mmoja wa majeruhi 9 waliohamishiwa hospitali ya rufaa mkoani Iringa kufariki dunia. Kakuru Msimu, Azam TV, Iringa.